Bingwa mtetezi wa ligi kuu ya NBC ni Dar es Salaam Young Africans. Yes, ni Yanga Sports Club. Yes, ni timu ya wananchi. Hawa wamechukua ubingwa wa ligi hii kwa misimu mitatu mfululizo. Kwa msimu huu Yanga ilianza kutetea taji lake kwa mchezo uliochezwa Agosti 21 mwaka huu dhidi ya Kagera Sugar ugenini kwenye uwanja wa Kaitaba, na timu ya wananchi ikapata ushindi wa mabao 2-0.
Aucho Job kuingiza ndani huku kwa Maxi Aziz Ki cheza wantu tena, Maxi Mpia Nzengeli, Maxi Mpia Nzengeli, sio tu kwamba anajua kuchomekea kama vile kachomekea na mwiko, lakini hata kufunga pia anajua. Mpira ukianzia kwa Jobu kule, zikapigwa moja mbili moja mbili kati yake yeye na Pacome. Golikipa aliposogea mbele tu likawa kosa la kufungulia msimu. Aliambiwa za mbili zile za Dube zilienda nje, lakini hii itaenda kuzungumza na nyavu kwa herufi kubwa. Wanatangulia wananchi kwenye uwanja wa Kaitaba. Tarik Saif wanapoteza mpira ule. Mali kwa wananchi sasa. Clement Mzize kajitangulizia ndefu hiyo. Mzize anawekwa chini, lakini mpira ni wa kwao. Advantage wamepewa. Stephane Aziz Ki tumbukiza ndani kule kumtafuta Mzize. Dakika za jioni alianzisha mwenyewe akampa Stephane Aziz Ki. Azizi akamwambia usilale japo umeangushwa, nyanyuka. Akanyanyuka baba, akawekewa kwenye nafasi ndani ya miguu 12. Atulize ili iwaje, atulize ya nini? Akauweka kwenye nyavu, Yanga akiongeza goli la pili.
Baada ya mchezo huo, Yanga ikafunga safari mpaka mkoani Mbeya ambako ilicheza mchezo wa pili dhidi ya Ken Gold FC Septemba 25 kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine na kupata ushindi wa bao 1-0.
Stephane Aziz Ki weka kona nzuri ndani, kila kitu, pasi nyingine kule, mpira umekwenda nje, ni kona tena. Stephane Aziz Ki cheza goalkeeper Mzize,
Karibu kabisa na lango la Ken Gold.
inawekwa ndani katika nafasi ile. Oh, wow! Bonge la bao linafungwa hapa na Ibrahim Abdullah Ibra Baka. Yanga wamefungua booster. Yanga hawana huruma, labda mbele yao wanaiona Mamelodi, labda wanaiona Wydad, lakini ni Ken Gold ambaye amepoteza michezo minne. Anatumbukiza ile kete ndani ya shimo, inamkuta Ibrahim Abdullah Baka, anaizungusha mbali kabisa. Castro Mwagama ametanua mbavu zile, diving nzuri, lakini angefikaje pale? Is so far to him. What a goal, Ibrahim Abdullah.
Aliasisti kwenye mchezo ambao Yanga walishinda bao 2-0 pale Kagera. Ndicho ambacho anakifanya katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine Stephane Aziz Ki.
Kikosi cha Yanga kikarejea Dar es Salaam na kucheza mchezo dhidi ya KMC Septemba 29 na pia kupata ushindi wa bao 1-0.
Mwamba Lusaka, Mudathiri Chama anaokea tena, Mudathiri akaiweka pasi nzuri kabisa, oh, yes! Ni Maxi Mpia Nzengeli. Jumapili ya kufosi, Yanga wanafosi Azam Complex Chamazi. Mbappe wa Kindu, waziri kazi maalum, fundi kwelikweli wa kandanda huyu Maxi Mpia Nzengeli. Chama alimwekea Mudathiri Yahya Bas, mali imemkuta Maxi Mpia Nzengeli. Rani ile ya Prince Dube akaukosa mpira na mkuta Maxi Mpia Nzengeli, anakandamiza msumari, anafungua ile deadlock ama ngome ya ulinzi ya KMC. Wanafosi wananchi, bao la kuongoza Maxi Mpia Nzengeli.
Ukafuata mchezo dhidi ya Pamba Jiji FC uliochezwa Oktoba 3 mwaka huu, ambapo Yanga ikapata ushindi wa bao 4-0. Yes, bao 4, furaha kwa mashabiki wa timu ya wananchi.
Hamza sema ameushika mpira ule, ameushika mpira ule Alain Mukea. Ni free kick la kupoteza dhidi ya Coastal Union. Maxi Mpia Nzengeli weka ndani kule, Baka Ibrahim. Huyu ni Koplo Ibrahim Baka anapiga saluti, na huyu ni askari na anafunga bao kama alivyokuwa kule Mbeya dhidi ya Tan Gold, akatamba kwamba anataka kuwa top scorer. Bao la pili kwake msimu huu sawa na Maxi Mpia Nzengeli. Ibrahim Abdullah Baka, mabao yanafanana yote ni kwa kichwa, ile heda ya uhakika sana kutoka kwa Koplo Ibrahim Baka, mlinzi wa kimataifa wa Tanzania. Amekandamiza Yona Amos, alitaka kubingirika, amekwenda chini akajitupa pale bila mafanikio. Yanga wakifunga bao la kuongoza kutoka kwa Ibra Baka. Jean Otos Baleke ameuficha mpira ule, mwamuzi anasemaje? Ni mkwaju wa penalty. Referee Sadi Mropa anafunika mkwaju wa penalty. TP Mazembe ni kadi ya njano pia anaoneshwa. Master Key Stephane Aziz Ki, mwamba wa Katuku Magician, mwite Master Key, anafunga bao la kwanza la msimu kwake, bao la pili kwa Yanga katika mchezo huu. Alikuwa anatafuta kodi ya kufunga mabao, alijaribu kudive goalkeeper Yona Amos kupambana na shuti la Master Key Stephane Aziz Ki Magician, lakini ile power shooting kutoka kwa mguu wa kushoto, mguu wa maajabu wa Stephane Aziz Ki unamfanya funge bao la pili kwa Yanga, bao la kwanza msimu huu. Angalau sasa unaweza ukaona tabasamu. Wakati Nzengeli anaondoka sasa, Nzengeli yuko na Maxi Mpia Nzengeli amepata upenyo. Nzengeli! Deflection. Maxi Mpia Nzengeli, shuti lake lile limeleta kizaza, limeleta mauzauza. Kama mechi iliyopita anaonyesha fulana yake Maxi Mpia Nzengeli. Yona Amos, look at this. Maxi Mpia Nzengeli akaambamba kama madenge na mpira, Nzengeli na mpira, Nzengeli na mpira, Nzengeli akapiga mpira ule ukamkuta mchezaji ule ni Madeleke, akacheza mpira ambao ukamdeflect kwenye mguu wake. Yona Amos angefanya nini? Lakini shuti lile lilikuwa linaelekea kambani, wakati wa Maxi Mpia Nzengeli anakwenda kupongezwa. Cheza maridadi kweli kweli. Chama, mechi haijaisha, inatafutwa katika engo nyingine, mpira umekwenda nje, lakini mpira bado huko uwanjani. Oh! Kennedy Musonda, referee anasema ni goal. Kennedy Musonda anakwenda kumpongeza Pacome Zouzoua. He was born to entertain football fans. Wameduazwa wakaduawa na mali imewekwa kambani wa Goran Kopunovic akiangalia scoreboard imesoma Alba bin Sufri anafunga bao la kwanza msimu huu kwake, goli la nne kwa Yanga. Maxi Mpia Nzengeli, mpira mrefu ule ulikuwa bado huko uwanjani, mpira ule kamkuta Kennedy Musonda akakontrol mali mbele ya Daniel Joram. Daniel akajikuta katika tundu la Simba, hajanusurika. Kennedy Musonda anamkandika bao la nne. Huyu hapo Stephane Aziz Ki, tazama anavyohamasisha wenzake na akielekeza pia.
Mchezo uliofuata ni dhidi ya mtani Simba Sports Club ambao uliisha kwa Yanga kupata ushindi wa bao 1-0. Yaani bwana, mtani anaendeleza uteja kwa mtani wake. Mengi yalitokea katika mchezo huu na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Joshua Mutale Budo amerisha mpira ule kibao kata. Ateba anakataliwa, Mutale anakataliwa tena. Hatari katika lango la Yanga, wanakaa imara.
Akaipitisha pasi kwenye nafasi wakiwa nadhani kama ni offside, anaenda kukutana na golikipa, lakini kazi nzuri ya kutanua mbavu zile, anakwambia licha ya kwamba nimesafiri umbali mrefu, lakini na uwezo wa kuufikia. Clean save anaitoa kwenye miguu, na ile rebound Joshua Mutale anamsikitisha David Fadlu.
Siri Yahya Bas Ameslide aucheze. Kennedy Musonda, Augustine Okejepha ameondosha mpira mbali. Hata hivyo imetafsirika kwamba ni madhambi ameyafanya Augustine Okejepha. Chama yuko nyuma ya mpira. Clatous Chama karejesha tena ndani. Maxi! Wamejiweka wenyewe Simba, wamejiweka wenyewe. Yanga ni liduda likubwa, wananchi wamecharuka. Dar es Salaam yote ni njano na kijani, vaibu limerudi tena.
Ukiwa unaonekana una hatari hivi, second ball ile baada ya kusafiri akaurejesha ndani, akawa anaucheza lakini clean. Shomari Kapombe akafanikiwa kuutoa, lakini Kelvin Kijiri ni kama aliurejesha. Kwa nini alivyoluka? Ukitazama mpira Shomari Kapombe ameucheza, umekula chuma ukarudi kwenye mguu wa Kijiri ukalala ndani. Kwa picha inavyoonekana kama mpira ulikuwa unaenda nje na Pinpin akaurejeshea uhai ndani.
Wameonesha ishara kwamba mambo yanakwenda vizuri, lakini shabiki wa Simba huyu hapana shaka
Mateso ni makubwa kwa mashabiki wa Simba.
Baada ya kucheza dhidi ya Simba, Yanga ikacheza dhidi ya JKT Tanzania na kupata ushindi wa bao 2-0, na hii ilikuwa ni Oktoba 22 mwaka 2024.
Chama Clatous ameiomba Pacome. Pacome! Pacome Zouzoua anakwenda kunyanyuliwa. Dennis Richard amekaa haelewi. John Raphael Bocco ameuchukua mpira. Maka Edward Mwakalukwa. Chama Clatous akatazama mwanya ule akaitambaliza ile Pacome Zouzoua akaenda kumaliza na mguu wake wa kushoto tu na mpira kwenda katika zile net za JKT Tanzania. Wananchi wakitangulia, bao likifungwa na Pacome Zouzoua. Aliwekewa Pacome Zouzoua, alimuona mlinda mlango ametoka, alichofanya ni kama kuunyanyua tu. Kuna mengi unaweza ukajiuliza, lakini katika mchezo inapotokea ghafla namna ile kwa binadamu yoyote linaweza kukutokea. Naam, chaguo la Ahmed Ali, mwalimu wa JKT, ni kumtoa Hassan Idi Kapalata. Chama! Chama Clatous Chota bado moto wake toka mechi ya dabi, miguu yake bado inawaka moto, miguu yake bado inaunguza, inaendelea kuwaunguza JKT, inaendelea kuunguza katika michezo ya ligi kuu ya NBC. Wachezaji mmoja mmoja ambao wanaweza kuamua matokeo. Mpira wa adhabu ulikwenda kupaa katika ukuta wa JKT, ukaenda ule katika lango. Stefan Kia Azizi, kama ilivyo kwa kawaida, midadi ya soka, kile ambacho kinafanywa pale ndani. Konto imekataa ile, anakwenda kucheza Amani George Wawa. Dakika 45, mchezo nambari 24 zinakamilika katika uwanja huu wa Azam Complex hapa Chamazi.
Ikafuata zamu ya Coastal Union katika mchezo huu uliochezwa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha Oktoba 26, Yanga ikaondoka na ushindi wa bao 1-0.
Changanisho kona ndani kule, mpira ambao unapita pale pale, anajichanganya wenyewe, inawekwa ndani. Yes! Jean Otos Baleke anaanza kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu ya NBC na anyanyua shangwe la wananchi kwenye dimba hili. Mpira ambao kuondoshwa kwa wakati, mpira ambao alijichongea wenyewe Mangushi, unakwenda kujaza kwenye net. Jean Otos Baleke, bao la kwanza haukuondoshwa kwenda mbali, alipambana Aucho, haikutosha na akakamilisha kazi hiyo Baleke kuweka mpira kwenye net.
Mchezo uliofuata ukawa dhidi ya Singida Black Stars, mchezo uliochezwa New Amaan Complex huko Unguja visiwani Zanzibar, ambapo Yanga ilipata ushindi wa bao 1 pia.
Wameamua kuanza fupi. Kibabage Majaro ndani kule kwenye gamba, anaondosha Emmanuel Keyekeh. Pacome Zouzoua, Zouzoua!
Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari. Wakali wa hizi kazi wapo kazini. Young Africans anawastaajabisha wapinzani. Walikaza kwa muda mrefu Big Star, Black Stars, lakini wameachia. Amejitahidi kuangalia tu, lakini mali imemshinda. Pacome Zouzoua, mwamba kabisa, mwamba wa misimu yote.
Kidogo mambo yakaanza kuyumba, kwani baada ya mechi dhidi ya Singida Black Stars, mchezo uliofuata ukawa ni dhidi ya Azam FC, mchezo uliochezwa Novemba 2 kwenye uwanja wa Azam Complex, ambapo kwa taabu timu ya wananchi ikapoteza kwa bao 1. Novemba 7, Yanga akiwa nyumbani katika uwanja wa Azam Complex akacheza dhidi ya Tabora United, lakini pia mambo hayakuwa mazuri, kwani timu ya wananchi ikapoteza kwa mabao 3-1.
Pacome Zouzoua shusha mali ile kwa Kenneth Musonda.
Yanga ikarejesha makali yake na hawa ndo mabingwa bwana, wanaendelea kutetea taji la ligi kuu ya NBC. Na Novemba 30 katika mchezo wake wa ligi kuu dhidi ya Namungo ambao umechezwa kwenye uwanja wa Majaliwa huko Ruangwa mkoani Lindi, timu ya wananchi ikapata ushindi wa mabao 2-0.
Ameipenyeza ile, imepenya. Pacome Maxi Mpia Nzengeli anaingiza ile, Musonda! Shujaa wa Chipolopolo anaweka heshima Majaliwa Stadium, anawakumbusha Namungo wanachopambana nacho si size yao, anawapa uongozi Young Africans. Nice pass kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli, ameitendea haki Kennedy Musonda. Alichokifanya bora Zambia, anakifanya bora Young Africans. Utamwambia nini? Anawapa uongozi Young Africans. Walisubiri muda mrefu kushuhudia bao likifungwa. Duke Abuya, pasi yake imefanikiwa kufika kwa Clatous Chota Chama. Chama ameweka pasi nzuri kwa Pacome. Hadithi mbaya ilijadiliwa katika utambulisho, lakini namna inaendelea, utamu unazidi kuonekana. Pacome Peodoh Zouzoua anawaacha na maswali yasiyo na majibu Namungo. Duke Abuya alipenyeza pasi ambayo ilikubali, ilimpata Chama Mwamba Lusaka, akafungua turbo. Pacome Peodoh Zouzoua, jicho lile la ufundi. Chama alimuona Pacome, alikuwa hana iana Pacome, lakini ulikuwa ni msalaba mzito kwa Beno David Kakolanya mbele ya ushahidi wa mabeki wawili wa Namungo wasiwe na la kufanya. Mafundi hawa wamepeana pasi za kiufundi na bao likafungwa kiufundi.
Mchezo uliofuata ukawa ni dhidi ya Mashujaa ambao ulikuwa ni wa kwanza kwa Yanga kucheza kwenye uwanja wa KMC Complex na kufanikiwa kupata ushindi wa bao 3-2. Hii ilikuwa ni mechi iliyochezwa Disemba 19 mwaka huu, ambapo Prince Mpumelelo Dube alifunga mabao 3, yaani hat-trick.
Falme Stephane Aziz Ki anaweka sweet pass kumtafuta Pacome Zouzoua, weka Dube! Mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube. Welcome to KMC Stadium, Dar es Salaam. Mwenge inafurahi, KMC inafurahi, wananchi wanafurahi. Ni mwana mfalme Yazizu wa Ivory Coast. Pacome Zouzoua alizaliwa kuburudisha, anamwekea mwana mfalme, anachinja na upanga, kisu kile cha Buchan. Tazama golikipa Patrick Mtala amepotea maboya. Pacome Zouzoua Yao Kouassi, ukimuona tu matege yako unajua yule Yao Kouassi. Weka pasi moja matata kwa kumtafuta Pacome Zouzoua, anaiweka ndani kule, bado ni akaiko. Ni Prince Dube again.
Chia, twende kwao. Wanapush kwa nguvu sana Yanga hapa, wanachinja kibabe mno. Ni Prince Dube kama alifungwa, amefunguliwa ndani ya KMC Stadium Dar es Salaam. Alex Ngai, mjumbe wa kamati ya utendaji Yanga Africans, anafurahi. Gusa achia, twende kwao. Pacome kagusa, kaachia, akaenda kwao. Mzize akaasisti nzuri sana kwa Prince Mpumelelo Dube, anagonga kichwa cha kubembeleza kama kumbembeleza mtoto alale. Lala baby, lala mwanangu, lala mama lala. Dube maombi amefanya kazi, amefunguliwa. Kama alifungwa kamba, basi zilikuwa ni kamba za katani, sio minyororo. Inaokwa pembeni ile, Kibwana anaweka cross ndani, Dube aliyefungwa miguu, aliyefungwa miguu. Prince Dube anafunga hat-trick ya kwanza ya NBC Premier League.
Yanga pia ikacheza dhidi ya Tanzania Prisons Disemba 22 mwaka huu na timu ya wananchi ikapata ushindi wa bao 4-0, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Mudathiri anaitumbukiza kwenye njia ndani kule, lakini anakataa Michael Ismail Mpesa. Anakataa tena kwa mara ya pili, bado inaingizwa ndani, nafasi kwa Yanga ile, anaandika goli Yanga. Wakati huu anauweka kwenye nyavu ni Clement Francis Mzize. Zawadi za Christmas zinaanza kutoka mapema mapema. Aziz Ki anapiga moja kwa moja ndani kule, anagonga Mohamed Raja, nafasi kwa Yanga, chuma cha pili. Chuma cha pili kwa Yanga. Ameingia kwenye ile orodha Ibrahim Hamadi Abdullah Bacca, beki ya boli. Imesema haiwezekani. Kama top scorer wa Yanga mkoa nne mna magoli matatu matatu na mimi nimo. Ibrahim Abdullah Hamadi alipiga ile Stephane Aziz Ki, ikagonga mtambaa wa panya, ikarejea uwanjani, akajikunja alivyoweza kujikunja, gonga semi volley ile, mpira ukaenda moja kwa moja kwenye nyavu. Goli la pili kwa wananchi, wakiendelea kupewa zawadi mashabiki wa Yanga hapo kwa ajili ya sikukuu. Lakini Ibrahim Hamadi Abdullah Bacca akiingia kwenye ligi ya top scorer wa timu. Nafasi nyingine tena Yanga, Aziz Ki anaweka kwenye njia, Mpumelelo Dube! Haupo Old Trafford, hauko Bernabeu, wala upo Stamford Bridge. Hapa ni KMC Stadium. Kitumbukiza ndani kule, bado inazagazaga, chuma cha nne, chuma cha nne. Na huyu ni Ibrahim Hamad Abdullah Bacca, anasogea mpaka alipo Prince Dube. Sasa na yeye ana magoli 4.
Hakika burudani hizi ni za kutosha kwa wananchi na ubingwa unaendelea kutetewa. Naam, hii ndiyo Yanga TV, mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.
I love you Yanga. Mwah.